Mazoea ya ushirikina, mazoea ya imani potofu, mazoea ya imani hovyo kama sisi. Maana hata sisi kabla ya kubatizwa kwetu tulifuata imani za kishirikina, tulifuata imani potofu, pengine tuliamini miungu ya uongo, na labda wengine bado mnaambatana na miungu ya uongo. Hilo linaweza likastua, lakini kuweni wa kweli. Jitazameni mioyoni mwenu, jipimeni, muone imani mnayoishi, desturi mnazofuata, misimamo mnayokumbatia. Je, ni ya kimungu? Je, ni ya Kikristo? Au mara kwa mara bado mnajitumbukiza kwenye imani potofu, kwenye ushirikina, kwenye kuabudu miungu ambayo sio Mungu? Leo katika somo letu la kwanza tumekutana na Joshua ambaye ni mrithi wa Musa. Musa alipokaribia kufa, alimkabidhi Joshua uongozi wa taifa teule la Mungu. Na leo tumemkuta Yoshua akisimama kama kiongozi, na anasimama akitoa ushuhuda wa dhati. Anawakabili watu wake na kuwaambia, bado mnawayawaya, bado mnayumbayumba, mkifuata imani zisizo imani. Alafu anatoa msimamo, anatamka, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Katika kitabu cha Yoshua, hilo tamko mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana linajirudia mara 14. Hiyo 14 ni namba kamilifu, ni namba inayofungamanisha msimamo na uthabiti wa imani. Yoshua na nyumba yake wanajitosa kumtumikia Mungu, wanajitenganisha kabisa na imani potofu, imani za kishirikina, imani zisizo na msingi wala msimamo. Wayahudi wanawekwa mbele ya ukweli wao. Wanapaswa wao kufuata au kutofuata nyayo za kiongozi wao, na kwa kauli moja wanatamka, sisi na nyumba yetu tutamtumikia Bwana. Ndugu zangu, hilo tamko la Yoshua ambalo ni tamko pia la watu wake linapaswa kuwa tamko letu sisi taifa teule la Mungu. Je, uko tayari wewe kujitosa kumwamini Mungu kwa uthabiti? Je, uko tayari wewe kusimama kidete na kuungama imani isiyoyumba, imani isiyotetereka? Na kualika ewe baba wa familia, ewe mama wa familia, uitangulie familia yako kwa kuungama imani safi, kwa kuungama imani iliyotakata, kwa kuungama imani iliyothabiti.
Thubutu kutamka, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Naomba mrudie hilo. Wanaume peke yenu. Wanaume tena peke yenu. Wakina mama peke yenu. Tena kina mama wote. Wanaume na wanawake. Basi mumshangilie Mungu. Katika somo la Injili tumekutana na Yesu katika kipindi kigumu. Kipindi kigumu kwa sababu ya kuyumba yumba kwa wafuasi wake. Kabla ya somo la leo, wiki iliyopita tulikuwa tumesikia somo ambalo lilitufundisha juu ya msimamo wa Yesu, akiwafundisha watu kusimama katika haki, kusimama katika ukweli. Walikuwa wamemuuliza habari kuhusu uhalali au la wa mtu kumwacha mke wake. Na Yesu akawajulisha kwamba Musa hakuwafundisha mtu amwache mke wake. Na hilo kwa sababu mume na mke wameumbwa na Mungu, wamepewa wito mtakatifu wa kuunda familia ya Mungu, nyumba takatifu, na kwamba wafungamane mtu na mke wake wawe kama mwili mmoja, na kwamba hicho alichounganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sasa wanamuuliza, mbona Musa aliruhusu tuwape wake zetu talaka? Yesu akawaambia, hilo ni sababu ya ukorofi wenu, ugeugeu wenu, ukosefu wa msimamo wenu. Isipokuwa kwa habari ya zinaa, haitegemewi mtu kumwacha mke wake. Sasa leo tumesikia somo likiendelea. Wayahudi wanamwambia kama mambo ya mtu na mke wake ni hivyo, afadhali kutooa. Na kwa sababu ya yale aliyowafundisha, wengine wakaanza kuona mafundisho yake ni magumu, wakaanza kumwacha. Hapo ndipo tuliposoma leo, wakaanza kumwacha. Na Yesu katika somo la Injili ya leo anawauliza wale waliobaki, je, nanyi mwataka kuondoka? Na tumesikia jibu la Simon Petro, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Naomba turudie hilo. Akina mama peke yenu. Akina baba peke yetu.
Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Ndugu zangu, hilo ni tamko zito, ni tamko la uthabiti, ni tamko linalopaswa kutolewa na kila Mkristo. Twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Kwa sababu hivyo basi tutaambatana nawe.
Tutafungamana nawe, tutakuamini na kukutumikia, na sio hivyo tu, tutakuwa mashahidi wako. Ndugu zangu, sisi tunaolisikiliza hili neno, na waalika tujitose kuwa mashahidi wa Kristo ambaye ni chimbuko la uhai wetu, ni chimbuko la wokovu wetu. Katika somo la pili, Paulo mtume amekuwa akiwafundisha Waefeso. Ni fundisho muhimu sana kwa siku ya leo, ambapo baadhi ya ndugu zetu watabariki ndoa zao. Katika fundisho hilo, wakina baba wanapewa mwelekezo jinsi ya kusimama katika nyumba zao. Kina mama wanapewa mwelekezo jinsi ya kusimama katika nyumba zao. Kwa wengine, Paulo anawafundisha watu namna ya kuhusiana katika mafungamano ya ndoa. Kina baba wanaagizwa wawapende wake zao, wawajali wake zao, wawaheshimu wake zao, wawatendee kwa haki na upendo. Na kina mama vivyo hivyo wanaagizwa kuwatii waume zao. Lakini mjue utii na upendo ni pande mbili za shilingi ile ile. Ukimtii mumeo, manake unampenda mumeo. Na wewe mume ukimpenda mke wako, manake unamtii na kumthamini. Wale mnaobariki ndoa leo, naomba mtambue yafuatayo. Wewe baba unayefunga ndoa na mama huyu, mtambue huyu mama kama zawadi ya Mungu kwako. Umpokee kama baraka, umlinde, umheshimu, umjali na umpe ushirikiano katika kuilinda na kuilea familia yenu. Nawe mama vivyo hivyo, mtambue mume wako kama baraka, umpende, umheshimu na pia umpe ushirikiano na uaminifu katika kuishi wito wenu na uwakfu wenu. Napenda niwaagize mpende kuwa watu wa sala. Wito mnaopokea ni wito unaodai sala. Mkisali mtatakatifuzana, mtapeana neema, mtapendana kwa upendo wa kimungu. Lakini pia hata ninyi wengine ambao mlishabariki ndoa, mtakaposhuhudia leo wenzenu wakibariki ndoa zao, kumbukeni viapo vyenu vitakatifu, vifanyeni tena upya na amueni kuishi viapo hivyo kwa uaminifu. Ninyi mnaobariki ndoa, tambueni kwamba ndoa ya Kikristo ina mihimili yake. Mihimili hiyo ni umoja. Mihimili hiyo ni udumifu. Mihimili hiyo ni upendo. Na mihimili hiyo ni uaminifu. Ninaomba hayo muyafanye kuwa tunu zenu. Kishabariki ndoa yako, using'aeng'ae tena macho huku na huku. Zama katika ndoa yako. Huyo uliyefunga naye ndoa Ndiye ambaye Mungu amekupa. Na hadithi inasema mama mmoja aliona ndoa yake ngumu, akaja kanisani kama hapa, piga magoti mbele ya msalaba, akamwambia Yesu, "Ee Yesu, hii ndoa yangu ngumu sana, nisaidie niibadilishe." Basi Yesu akamwambia, ukitoka nje ya kanisa hili utakuta misalaba minne hapo nje, jaribu kuchagua ni upi unaokufaa. Yule mama akaona wa kwanza unang'ara, ni dhahabu tupu, akasema huu huu. Akajaribu kuunyakua, haunyanyuki, hausogei. Akarudi kwa Yesu akamwambia, ule wa dhahabu ndio nimeupenda, lakini hausogei. Yesu akamwambia, basi huo sio wa kwako, acha. Akaenda akaona wa pili ni wa fedha, akasema basi walao nitoroke na huu, hausogei. Akarudi akamwambia Yesu, hata ule wa fedha hausogei. Akamwambia sio wa kwako. Akaenda akaona watatu ni wa zege, akajaribu kusogeza nao mgumu. Akamwambia hata ule wa zege nimeushindwa. Yesu akamwambia sio wa kwako. Akaenda wa mwisho ule wa nne ni wa mbao, akaunyanyua ukanyanyuka. Akamwambia Yesu, ule wa mbao umenyanyuka. Na Yesu akamwambia ndio, huyo ndiye mume wako, rudi ukaishi naye kwa amani na upendo. Ndugu zangu, tuwe makini yale tunayotamani. Sio kila tamanio linatufaa. Tubainishe vizuri yale ambayo Mungu anatuzawadia, tuyapokee kwa shukrani na upendo. Neno fupi kwenu waimarishwa. Leo mnapoimarishwa, mnakamilishwa katika neema ya ubatizo, mnafanywa kuwa maaskari wa Kristo. Sasa mtaendelea kubaki watoto kama mlivyo katika umri wenu, lakini tambueni kwamba ninyi sasa mnapokea majukumu mazito ya kuwa mashahidi wa Kristo. Naomba paroko, wasaidizi waendelee kuwasindikiza kwa mafundisho. Baba paroko, naomba watoto hawa ambao bado kiumri ni wadogo wawekewe utaratibu wa mafundisho kusudi wajenge msingi ambao utawasindikiza katika maisha. Hilo ninalomwambia paroko nalisema pia kwa wazazi. Wazazi, jalini malezi ya watoto wenu, wawekeeni msingi imara, na niwatahadharishe, msipojali malezi ya watoto wenu mnajichagulia kuvuna mabua. Usipojali malezi ya watoto wako, ngedere na kima watashambulia shamba lako, utavuna mabua. Na washauri wazazi, msipende kujipatia mavuno ya mabua, bali wajalini, shikamaneni na waongozeni vema watoto wenu. Uhai wao, mwenendo wao umtukuze Mungu Baba wa mbinguni. Watoto Kanuni ya imani. Ketini.